Jana.
Kwa nianze.
Haya.
Kim, umekuja kwenye mkutano wa Young Africans, lakini kubwa zaidi ni umemleta Zuchu ambaye ni mmoja wa wasanii unaosimamia kama headliner wa tukio la siku ya wananchi siku ya Ijumaa pale Benjamin Mkapa.
This swali, okay, anza. Yes. Ndio.
Imekuwa ngumu au rahisi kiasi gani? Wewe shabiki wa Young Africans, umefanya kazi na Zuchu ambaye pia aliwahi kuperform kwenye matukio ya Simba na hivi karibuni anakwenda kuperform kwenye tukio la Young Africans.
Kwanza tumpongeze Zuchu kwa sababu mpaka klabu kubwa nchini Young Africa wameamua kumfanya Zuchu kuwa headliner wa tukio lao la siku ya wananchi. Maanake ni kazi nzuri ambayo kaifanya Zuchu. Sisi ni mwendelezo. Mafanikio ama performance, ukali wa performance wa CHAN uliofanyika kule Nairobi kwenye fainali za CHAN ndio umezalisha hivi vitu vyote. Nadhani wenyewe mmeshuhudia jinsi gani Zuchu aliperform vizuri sana kwenye fainali ya CHAN na ikawa moja ya sababu iliyowashawishi zaidi. Of course walitucheki muda, lakini ile ilikuwa moja kati ya sababu ambayo iliwapush zaidi na kuona kabisa ni sahihi wao kumfanya Zuchu kuwa headliner wa tukio lao kubwa. Na tukiongelea msanii kama Zuchu ni msanii mkubwa nchini, na sio tu nchini Afrika Mashariki. Of course ka perform Simba Day, lakini mwisho wa siku hii ni kazi na ubora wake ndio umedhihirisha, kwa sababu timu kubwa kama Yanga wamejaribu kuangalia wasanii wote wakaona kabisa mtu pekee ambaye anaweza akafanikisha shughuli yao kuwa ya kihistoria ndani ya miaka mingi zaidi ni Zuchu.
Okay.
So tumpongeze Zuchu kwa kazi zake nzuri, lakini tuipongeze Young Africa as well.
Haikuwa ngumu pengine kuwakubalia Young Africans ukiangalia pia na mambo ya Simba na Yanga?
Of course negotiations zilikuwa nyingi sana, na of course sio tu Young African tu pekee ambao walikuwa wanaonyesha interest. So kulikuwa kuna kuulizana kwingi nini, lakini mwisho wa siku klabu ya wananchi imeweza kufanikiwa kumchukua Zuchu, and pongezi zaidi kwao kwa Yanga. So mashabiki wa Young Africa katika siku ya wananchi wategemee burudani ya kihistoria ambayo haijawahi kutokea katika shughuli yoyote ya mwananchi.
Okay, Kim, kwanza hongera sana, umekuwa ni manager ambaye pia unafanya vizuri na pia tumeona pia nani Simba Sports Club wame announce kwamba nani Mbosso ataperform Simba Day na huku pia Zuchu ataperform Yanga Day.
Yeah. Yes.
Hawa ni kati ya wasanii ambao wamepita WCB. Kwa kweli, kwanza kipi ambacho unaweza kuambia Tanzania kutokana na kiwanda cha WCB imekuwa kikubwa?
Siku zote sisi tunasema kwamba Wasafi ni kiwanda. Ukitaja list ya top 5 artists, wa kwanza hadi wa tano wanatokea Wasafi. Kwa hiyo ni sio kitu kipya, ni mwendelezo ule ule. Sisi ni kiwanda au ni shule ambayo inatengeneza vipaji vingi na kuachia waje kuiwakilisha kama nchi. So vitu kama hivyo unavyoviongelea ni mwendelezo wa kuonyesha ni namna gani Wasafi ndio lebo pekee nchi hii iliyoweza kufanya mambo makubwa na kuendelea kuleta vipaji ambavyo vimeweka alama katika mziki wetu, lakini pia na kuwakilisha brands tofauti tofauti. Ndio maana umeona Mbosso yuko Simba Day, Zuchu yuko siku ya Mwananchi.
Unahisi kwamba kutakuwa na competition kubwa sana siku hiyo?
Siwezi kusema, lakini mimi ninachoweza kuhakikishia ni kwamba tukio la siku ya Mwananchi itakuwa ni tukio la kihistoria ambalo haijawahi kutokea tangu wameanza kufanya matamasha yao.
Unasifia huku kwenye kwa Zuchu, eh.
Kwa wapi? Siku ya Mwananchi? Hatari hiyo, nakwambia.
Kwa hiyo kule unakukataa kidogo.
Wapi? Alo, siku ya wananchi.
Kwako si Simba.
Wananchi.